Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya zurbian ya nyama. Ni recipe nzuri na rahisi sana kutengeneza. I hope mtapenda. Ili uweze kujua jinsi ya kutengeneza, fuata recipe step by step. Kwenye bakuli ninaweka mchele vikombe 3.5. Nitaosha. Baada ya kuosha, nitaweka maji ya moto na nitaweka na siki vijiko viwili vikubwa. Nitawacha iroweke dakika 20. Hapa nina kaanga vitunguu. Niko na vitunguu 5 vikubwa ambayo ni sawa na kilo kasorobo. Nimekatakata na ninakaanga. Nitakaanga mpaka nipate rangi ya golden brown, lakini hakikisha kuwa vitunguu vyako havichomeki. Ukishapata rangi unayotaka utatoa kwenye mafuta na utaweka kwenye sahani ambayo umewekelea tishu. Hakikisha kuwa vitunguu vyako havichomeki kwa sababu vikichomeka vitakuwa chungu, hautaweza kula. Na unapochoma vitunguu vyako hakikisha kuwa unachoma kwenye moto mdogo, yani moto wa kiasi, usikuwe mkubwa sana, kwa sababu ukichoma kwenye moto mkubwa zitachomeka haraka, zitaungua yani. Utatoa kwenye mafuta na utaweka kando. Kwenye blender utaweka kikombe kimoja mtindi ama yogurt. Utaweka na vitunguu thomu na tangawizi. Kisha utaweka kijiko kimoja kidogo dania powder, dania iliyosagwa, kijiko kimoja kikubwa bizari nyembamba iliyosagwa, kijiko kimoja kikubwa paprika ama pilipili hoho iliyosagwa, nusu kijiko kidogo karafuu iliyosagwa, nusu kijiko kidogo mdalasini iliyosagwa, kijiko kimoja kidogo iliki iliyosagwa na nusu kijiko kidogo pilipili manga. Na mwisho ninaweka kungumanga na grate, kama kuna unga pia waweza ukaweka kidogo tu. Kisha ninaweka na chumvi kijiko kimoja kikubwa. Alafu nitaweka vile vitunguu maji nilivyokaanga, lakini sitoweka yote, nitabaki kidogo, nitatumia baadaye. Nitasaga mchanganyiko wangu. Kisha hapa niko na nyama kilo 1.25, nyama ya mguu nimetumia ya mbuzi, na kisha kuwa umetumia nyama ya mbuzi mdogo ili iweze kuiva haraka. Weka mchanganyiko wako uliosaga na ukoroge vizuri. Kisha utafunika na utawacha kama masaa mawili ama pia waweza ukaacha usiku mzima. Kwenye pressure cooker utaweka mchanganyiko wako ambayo ume marinate masaa mawili ama usiku mzima. Kama huna pressure cooker waweza tu ukapika kwenye sufuria, lakini itachukua muda mwingi ili nyama iive. Kisha ninaweka na viazi vitatu vikubwa, waweza ukaweka kiasi unaotaka wewe mwenyewe. Na nitachanganya ili spices ziweze kupakika kwenye viazi pia.
Alafu ninaweka kikombe kimoja maji na robo kikombe mafuta.
Hapa kuonyesha nilipoweka mafuta, niliweka kamera haikurekodi. Nitafunika pressure cooker yangu na nitaipika nusu saa kwenye moto mdogo. Baada ya dakika 10, ukishaweka pressure cooker yako kwenye moto, baada ya dakika 20 utaanza kutengeneza mchele wako ambao uliroweka mwanzo. Niliroweka dakika 20 nikaitoa kwenye maji. Hapa niko na maji nimeichemsha, nimeweka na iliki 5, nimeweka karafuu 3 na mdalasini. Maji ilipochemka nimeweka mchele wangu kama mnavyoona. Nitawacha ichemke kama dakika 5 ama paka mchele wangu uwe karibu kuiva. Sitowacha mpaka iive kabisa, nitawacha tu iive kama 80% iwe karibu kuiva yani. Kisha nitaitoa kwenye maji na nitaweka kwa bakuli kama mnavyoona. Na hapa nyama yetu imeshaiva.
Nafungua pressure cooker, naonyesha kama mnavyoona nyama imeiva na pia viazi vimeiva. Nina transfer mchanganyiko wangu wa mchuzi yani kwenye sufuria, kisha naweka mchele juu yake. Nitaweka mchele yote juu ya huu mchanganyiko. Na nilitoa ile mdalasini kwenye mchele, kama unataka waweza ukaacha. Sasa nimeweka mchele wangu wote kama mnavyoona, kisha nitaweka mafuta vijiko 4 ama 3 vikubwa. Alafu nitaweka na rangi ya chakula, ninaweka ya orange na yellow. Waweza ukaweka orange peke yake ama yellow peke yake kama wapenda, vile utakavyotaka mwenyewe. Kisha mwisho ninaweka vile vitunguu nilivyobakisha. Alafu hapa niko na baking paper kama mnavyoona, nimeiosha na maji nikaikamua, ili nilikuwa nataka ikue maji maji kama mnavyoona, lakini sikuacha na maji mengi pia, nimekamua vizuri. Nitafunika na nitapika kwenye moto mdogo kama dakika 20, na zurbian yetu iko tayari kama mnavyoona. Nitachukua hii mchele ambayo iko kwa juu, ambayo iko na pia vitunguu, nitaweka kwa sahani kama mnavyoona, nitaitumia mwisho. Alafu sasa tutapakua. Kama mnavyoona, baada ya kuweka zurbian yetu yote kwenye sinia, mwisho ninaweka ile mchele tulioweka kando ambayo ilikuwa iko na vitunguu, na zurbian yetu iko tayari. Kama mnavyoona nyama naonyesha ilivyoiva. I hope umependa hii recipe. Kama umependa basi like, comment na share na wenzako. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.